Hello, ni aje wakurugenzi? Leo tumefika tena na tunataka kuwasamilia. Hamjambo? Mnaendelea aje? Ni katikati ya wiki nikidhani.
Hi people.
How are you guys doing? Mnatuona vizuri ama tumekaa shagala bagala?
Tunakaa tu vile tumekaa tu. It's Tuesday.
Yeah, it's on Tuesday. So, kuna hii pressure inakujanga kwa kijiji. Leo nataka tuongelee mambo ya pale kwa ground. Hii pressure inakuja kwa village. Watu wameenda majuu. Watu hii wameenda majuu, wenye ni wadogo kuliko wewe, wenye ni wakubwa kuliko wewe, watu wameenda, alafu unashangaa, mbona life hainifavor? Wewe unaona aje hiyo story?
So if you're back there, mi hata si story ya majuu.
Yeah.
Mimi kwanza my personal experience, nilikataa kwenda, sikukataa kwenda, nilikosa kujoin uni right after form 4.
Yeah. Yeah. Yeah.
I didn't join not because sikuwa naweza na qualify kwenda, but nilikataa tu juu nilikuwa nataka kuja majuu.
Yeah.
Nilijua nikienda we itakuwa ngori, nitaambiwa tu niendelee, nikiendelea, nikiendelea.
Mhm.
So mi nikajiambia, you know what, I'm gonna defer uni, nikose kwenda, ndio tukingoja story ya majuu.
Yeah. Niende majuu.
So hiyo time, as in I lost so marafiki wengi just because watu wengi walikuwa wamejoin uni, so naona ni kama wewe tu you're just a failure.
Yeah. We ni failure.
Wako like hiyo grade after hiyo grade umepata, you're staying back at home. Sasa tofauti ni nini na sisi?
Na venye university kwanza, zile bash wanafanyianga watu wanaenda university.
Manze, so we are just there.
Eh? Umeenda huko wanasindi beshte yako wanasema ameenda Kabianga University for example, huyu anaenda Karatina. Mm? Wanaongelesha hivi. Sasa mimi nilikuwa kwa wale boys, unaona wale boys wenye walikuwa wanakaanga huko nyuma.
Wale tu mnaambiwa mnaongelesha na nyinyi others,
Yaani hatuwezi ongea nothing. Sisi ni others na sisi ndio tumeleta matent kwa hii sherehe. Sisi ndio tumepanga viti.
ndio mtasanya jioni viti
Sisi ndio tunasanya masahani kwa hii sherehe. Sisi ndio tumeleta vikombe and then these guys are like, msikae kama hao vijana wenye kazi yao ni kucheza pool tu hapa.
kupeana chai jioni.
Alafu wasichana wakishaenda university wanawaogopa, watoto wetu wanaoleka huko nje, hawaoleki kwa the same village because hawa wasee wanaogopa madem.
You know me what happened?
Yeah.
Nikarudi kufunza high school manze. Sa I think nikiambia wanafunzi ati mbona hujaenda, wanafunzi washangaa, mbona hujaenda uni bro?
Mbona hujaenda university? You taught the same school yenye ulikuwa unasoma?
Ulipita. I went back to teach.
Ah, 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 ah.
Nikafunza hisabati na home science huko Loreto, shule kubwa
Huko Loreto. Mm. Yeah. Kubwa sana. Najua Loreto ni shule kubwa. Hata tulikuwa tukikuja.
na wasichana warembo sana.
Warembo sana. Hiyo siwezi kataa.
Beauty with brains. Hiyo huwezi kataa.
Beauty with brains, yeah.
So niliporudi kufunza, watu wanashangaa. So ukiwaambia ati unapanga sijui una hope kwenda kusomea Australia ni nini, watu wadhani ni jaba manze.
Nasema hizi ni ufala hizi.
Hizi ni stori za jaba
Huyu hana fee ya university. Ni msoto.
because huyu hataki kwenda uni ama sijui ama ni pesa ama ni whatever they thought.
Yeah. Yeah. Ama ni pesa hakuna. Yeah.
Me, I just didn't want to go to uni, to be honest, na hivyo ndo nilipoteza marafiki wengi juu ya hiyo story. Unakanga tu mjinga and then you go back home, unaenda church, watu wanashangaa, mse hujaenda uni rada
Mm. Yeah. Ama results, ama ulitudanganya kwa results.
ama ulitudanganya matokeo rada.
Ama umelima D unangojea KDF kama sisi wengine.
Eh, manze, it was bad, it was bad.
No man.
Hadi kuna time like we had lost someone so close to us. Like tuko burial na msee anakuja hapo anakuuliza hiyo story.
Yeah.
Unashangaa bro.
Mbona hujaenda university?
Mbona hujaenda uni? Mbona sijui nini? Mbona hujaenda?
Na ulikuwa umeitwa university yote?
Unasikianga unataka na I was going, nilikuwa nafaa kujoin Moi.
Moi University ya Kesses ama ya Tawa?
Nilikuwa niende School of Nursing. Like for some reason nilikuwa nimeitwa med school campus.
Oh, School of Nursing. Yeah.
But nilikuwa niende niende School of Nursing.
Sasa mtu anakuuliza nini?
Sawa. Sasa mtu anakuuliza mbona hujaenda, tunasikianga unafaa kwenda Australia, sijui nini nini.
Uende Australia, uingie university, what's going on?
Unashangaa niko wapi? Si tuomboleze angalau tumalize. Can we just deal with this right now? And that's not your business.
Yeah.
So msipe watoto pressure au watu wenye wanangoja kwenda majuu ama wenye wajaenda ama like vitu it's not in our control, to be honest.
Yeah.
Ni kungoja tu, cause kama mimi for example time yenye nilingoja, I waited for a long time because time yenye nililodge visa ilikuwa towards the end of the year and then they were wakafunga cause you know how offices ina closing it down for some reason around November for holidays, long holidays.
Yeah, yeah. Holidays, yeah. Yeah.
So by the time wanarudi ni huko ma Januari, ni huko ma February, huko ma mwisho wa Januari. So it really does take time. Msipe watoto pressure, msipe watu pressure, just be patient. It's
Alafu saa zingine ume lodge tu visa hivi.
Mtu anakuambia si ninasikia inafaa uende US. Haujaenda, you are like, okay.
Manze, pressure.
It's a process. Like kuenda majuu sio kuenda hivyo na kulaunch visa na kupewa visa na kufanya medical the same day, no.
Na kuenda. Na msituone kama si ni waongo, lazima msione huyo mtu kaa anadanganya ama sijui anafanya nini.
Ah,
Hiyo process manze ni mlima. It's not easy. Ile maombi mtu anaombaga, we, sio rahisi.
na si haraka, ni process, stage by stage.
Na si haraka. Na ni ya kila mtu, si the same. Wewe unaweza fanya process yako na 2 weeks, na mimi naweza fanya yangu na even 3, 4, 5 months.
Yeah. Hata one year, kuna watu wanafanya na 8 months.
Hata mwaka mzima.
Yeah.
So it's really a lot.
Yeah. So I think hiyo itasaidia sana. Mtu asikusumbue, asikupee pressure, unaona? As long as you know what you are doing, we jua tu you owe nobody any explanation. As long as you know what's going on, trust the process. Process ina take time. Inaweza take kama one month kwa watu wengine, inaweza take 2 weeks, inaweza take 10 days kwa mtu mwingine. Kuna mtu hata inaweza take 5 days
That's true. Ukweli, like kila mtu na process, like sijui fate ya kila mtu ni tofauti kabisa.
na kila kitu ikuwe sawa. Yeah. Na kuna mtu inaweza take mwaka. Very different.
Na kuna mtu utatry country moja mara tano na utakosa, utakosa, na utatry country nyingine na utapata once.
Na inakubali.
Na kuna mtu pia si lazima, si destiny ya kila mtu iko majuu. Like msikuwe mna force, don't force, usiforce familia yako ama mtoto wako ama nani wako aende majuu kama hataki. Like kuna mtu destiny yake inaweza kuwa Kenya. Like anaweza fanya vitu zake, apange maisha yake vizuri sana and they can still be successful. Juu kuna mtu anaweza kuja majuu na mess up maisha yake iko even worse, because hapa hakuna mtu anakuwatch, hakuna mtu anakuchunga, unaona? So mtu anakuja hapa, it's just you and you.
It's me for myself and God for us all.
Mtu anakuja hapa like kazi, anapata hizo pesa zake kidogo, anatumia tu vibaya.
Yeah.
I'm not advising anyone, but yeah, saa zingine vitu kama hizo zina happening, mtu ana mess up maisha hadi unashangaa.
Yeah, so ikiwezekana kama destiny yako inaweza amua pale itaenda. Sio lazima ikuwe Australia, sio lazima ikuwe Canada, inaweza kuwa ni UK ama US ama wapi.
Yeah. That's true.
Manze, follow tu, isikuwe una force kuje UK peke yake ama iende US peke yake ama iende wapi. Try hizi nini zingine.
Try different things, try different ways. Na pia ukikuja majuu, try different things, try investing. Don't just sit there and just wait. As in fikiria, fungua mawazo, what can you do back home? Because ujui huku ni kwa wenyewe, as in, you know,
Yeah, ujui. Nobody knows tomorrow.
we don't know tomorrow.
Chamje tugul. Asanteni sana wadau, tulikuwa tunawapigia tu story.
Za jaba.
Asante sana. Hizo ni story za jaba.
Follow, like, subscribe.
Like, share and subscribe. Asanteni sana.
Tunawapenda.
Tunawapenda sana. See you another day.
Bye. Adios.
Unaniona because of why?
Siwezi tu admire hii mali. I'm like, are you single?
No, I am married.
To who?
Yeah. See, I told you a lot marriage a lady with education because I'm a university graduation.
Where's your mpoa?
My conqueror, my champion, my lioness is here.
The lioness is here. Zogu zogu.